Sote tumefanywa kwa mikono ya Mungu. Sikiliza, ukitaka uelewe kwamba hakuna mwanadamu aliyekuja kwa bahati mbaya, labda hata wao waliofanya walifanya wao ni kwa bahati mbaya, ila matokeo ya kuja kwako sio kwa bahati mbaya. Ukitaka uelewe ni hivi, Mungu amefunga matumbo ya watu. Kuna watu mpaka hivi leo hawazai, ni kwa sababu Mungu amefunga matumbo yao. Ndio uelewe kwamba hakuna ambaye ametoka kwa bahati mbaya, wote tumetokana kwa uwezo wa Mungu. Hakuna, yani hata kama anasema yani wewe ni kwa sababu mama yako alichepuka ndipo ukazaliwa, yani wewe umezaliwa kwa bahati mbaya, wewe mtoto ni wa hasara tu. Hakuna wa hasara, wote tu kazi ya mikono ya Bwana. Maana kama ingekuwa ni hivyo, basi wagumba wasingekuwepo, basi wasioweza kuzaa wasingekuwepo. Ni kwa sababu hiyo wao pili kutuambia hivi, anayeumba ni Mungu. Hakuna mwanadamu anayeumba. Hakuna mwanadamu anayeumba. Anayeumba ni Mungu. Anayefanya ni Mungu. Hakuna aliyetokea kwa bahati mbaya. Hata kama utakata tamaa, hata kama watu watakuona hufai, hata kama watu watakuona sijui hivi na vile, lakini wewe umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Amini tu ili kwamba Mungu ndiye aliyekufanya, si mwanadamu. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufanya mtu. Aliyetufanya sisi sote ni Mungu, na huyo ndiye ambaye tunamsikiliza, na huyo ambaye tutakayefuata mienendo yake, na huyo ndiye ambaye tutafuata njia anazotuagiza. Akiniambia nisifanye hivi, sitafanya, kwa sababu Mungu amesema, si kwa sababu mtu fulani amesema, ni kwa sababu Mungu amesema tu. Kazi ya mikono yake, tutatii kile tu ambacho Mungu anakisema. Msomaji, nisomee kitabu cha Ayubu. Kitabu ni Ayubu 38 na ule mstari wa 7.
Ayubu
38 na ule mstari wa 7. Mstari wa 7. Ayubu 38 mstari wa 7, msomaji, nenda haraka. Sisi sote tumetokana kwa kazi ya mikono ya Mungu. Na wasisitizeni watu wa Mungu, watu wa maeneo haya, muelewe hili. Unajua dhambi ambazo zinatendeka katika dunia hii, mauaji ambayo yanaendelea, vituko ambavyo vinatokea, ni kwa vile watu hawajaelewa wao wametokana na nani, ni kwa vile watu hawajamuelewa huyu Mungu. Lakini tukimuelewa Mungu, tukielewa tulikotoka, kuna mambo hatutayafanya kabisa, na tutajifunza katika juma hili yale ambayo yatupasayo kuyatenda, yale ambayo Mungu anayataka tuyatende, kwa maana yeye ndiye muumbaji wetu. Sikiliza, wale ambao wana vyombo vya usafiri, pikipiki ama magari, nayo yametofautiana. Kuna yale ambayo yanatumia diesel, kuna yale ambayo yanatumia petroli, na kuna yale ambayo na matairi yake yote ya nyuma na ya mbele yote yana nguvu, lakini kuna yale ambayo matairi ya nyuma, nazungumzia kwa magari, ndio yaliyo na nguvu. Ukitaka uelewe ni hivi, hata usukumaji wao ni tofauti. Kuna magari kwa sababu ya kutokuwa na nguvu, kuna mahali hayawezi kupita. Hii inatuambiaje? Yule aliyetengeneza ameweka vitu vya kufuata, maana yeye ndiye anayejua jinsi alivyotengeneza. Ndivyo Mungu anatujua, anaelewa. Usalama wako utakuwa pale ambapo utaelewa wewe umetokana na Mungu, haujatokana na kitu chochote kile. Kwamba ni hivi, hata kama ziki itatikisa maisha yangu, hata kama ziki changamoto itatikisa moyo wangu, itatikisa ndugu zangu, itatikisa marafiki zangu, lakini bado nitaelewa Mungu hatatikisika. Hakuna nguvu hapa duniani, hakuna nguvu mbinguni ya kumtikisa Mungu. Maana yeye ndiyo aliyeviumba vyote, yeye ndiye aliye na nguvu. Kwa hata vyote vikitikisika, yeye atabaki kuwa Mungu. Yeye atabaki kuwa yeye milele na milele. Yeye ni Mungu leo, yeye ni Mungu jana, yeye ni Mungu kesho. Hata kama nitalala mauti, yeye bado atabaki kuwa Mungu. Na huyo ambaye tunawaleteni kwenu, huyo ndiye Mungu ambaye yeye hafi, yeye hapati changamoto, haugui, halali. Ndiye Mungu ambaye tunawaleteni kwenu. Huyu Mungu aliyetufanya sisi sote tunapaswa kumwangalia yeye, sote tunapaswa kumfuata. Msomaji, msomee msomaji.
Ayubu 38 mstari wa 7 nao unasema, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja,
Naam msomaji.
Nyota ziliimba pamoja.
Na wana wote wa Mungu waliopiga kelele kwa furaha.
Walipiga kelele kwa furaha, maana walielewa sisi tu kazi ya mikono ya Mungu. Nisikilizeni, baba zetu wa kwanza Adam na Hawa walipoumbwa, maisha yao yote yalikuwa ni kumwabudu Mungu, maana walielewa usalama wao upo kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Na hata hivi leo nawaambieni wakazi wa maeneo haya, usalama wa maisha yetu haupo kwa waganga. Nisikilizeni, unajua waganga nao wanakufa. Kuna waganga wengi wamekuwa ni maarufu, lakini leo wamelala mauti. Mara wengi unasikia huyo alisemaga yeye akifa basi mtamzika akiwa amekaa kwenye kiti, lakini hata tukimzika amekaa kwenye kiti bado amekufa, hatunaye tena. Yes, sikilizeni, hata kama yeye alisema mtu fulani kwenye kaburi langu asifike, hata asipofika bado amefanyaje? Amekufa. Lakini tunaye Mungu ambaye yeye hafi, hapati changamoto, haugui. Na ndio maana Biblia ikasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu, amfanyie kuwa ndio kinga yake. Kwa nini natuambia tu amelaaniwa? Maana wanadamu nao wanapata changamoto. Leo hii watu wanasema mimi nina role model wangu na mtu ambaye namwangalia. Yaani wewe role model wako anakuwa mwanadamu anayepata na changamoto, anayeugua, anayekufa, unamfanya kuwa role model, unamfanya yeye ndo wa kumwangalia, unamfanya yeye ndo wa kumfuata. Hakuna wa kumwangalia, ni mmoja, naye ndiye Mungu, naye ndiye aliyeumba mbingu na nchi na vyote tunavyoviona. Sisi sote tu kazi ya mikono yake, na sisi sote tunaalikwa jioni ya leo kujua hili kwamba Mungu ndiye aliyetufanya, na ili maisha yetu yawe salama tufanye kila anachokitaka. Ikiwa amesema hiki ni kibaya, tuachane nako. Ikiwa amesema hii ndio njia ambayo ni salama. Nisikizeni watu wa Mungu, nitaka kuelewa kwamba hii dunia imefanywa na bila maelekezo haiwezi kaenda. Mungu aliposema, kwa mfano, aliposema zinaa ni mbaya, yeye ambaye ataendekeza zinaa atakutana na ukimwi, atakutana na gonolea, atakutana na kasonono, atakutana na kaswende, vyovyote vile atakavyokutana navyo. Kwa nini? Hajasikiliza Mungu amesemaje. Yeye aliyeumba anaelewa, anajua ukifanya tofauti utaangamia. Sikiliza, kama unadhani ni utani, chukua hiyo pikipiki, tia maji ndani yake, sehemu ya kuweka mafuta weka ndani, alafu iendeshe. Jaribu kama itaendesha, jaribu kama itatembea. Au ile inayotumia petroli weka diesel, jaribu kama itatembea. Haviwezi, zaidi itakufa. Hii ni kutuambiaje? Hatupaswi kuviangalia vitu vinavyopita, tunapaswa kuweka imani yetu kwa huyu Mungu, na huyu ndiye ambaye tunawaleteeni kwenu. Ukimfuata yeye, ukimsikiliza yeye, nyota zilishangilia, wana wa Mungu walishangilia walipoelewa kwamba wao hawajaibuka tu, wamefanyika kwa mfano wa Mungu, wameumbwa kwa sura ya Mungu. Ni nguvu zisizokuwa za kawaida zimewatengeneza, ni uwezo wa ajabu umefanya jambo katika maisha yao, wakajua tumaini lao ni Mungu, wakaelewa pa kuweka tumaini la maisha yao ni kwa Mungu. Nisikilizeni, unajua kuna watu mimi nawahurumieni. Unajua kuna mtu anahangaika na muomba baba aliyekufa. Unajua wakati fulani nilikuwa nipo katika msiba, shangazi yangu alipofariki, ninamuona ndugu yangu mmoja analia, analia, umsalimie, umsalimie mama yangu huko nakwenda, umsalimie, umwambie sijui nimefanyaje, napitia hiki na hiki. Ngoja niwaambie, huyu Mungu ndiye anayesikia. Tumaini letu hatakuwa kwa mwanadamu, tumaini letu hatakuwa kwa vyombo ambavyo tunaviendesha, tumaini letu hatakuwa kwenye nyumba. Na ukitaka kuelewa kwamba hakuna cha kuweka tumaini, hata nyumba zinawasaliti. Kwani nyumba haziwadondokei watu? Hizo pikipiki haziwadondoshi? Hayo magari hayawaangushi? Vyote vinawasaliti. Unajua mtu anasema, yaani mimi nyumba yangu nimeweka msingi salama, hakuna ambacho kitatikisa. Nguvu tu kidogo zikitikisa inadondoka. Hii ni kutuambiaje? Nguvu zetu tutaziweka kwa Mungu, mawazo yetu tutawekeza kwa Mungu, maisha yetu tutawekeza kwa Mungu, maana yeye ndiye aliyetufanya, yeye ndiye anayetuelewa, yeye ndiye anayetujua. Sisi tumefanyika ni kwa kazi ya mikono ya Mungu. Watu wa Mungu wa maeneo haya, ninawaiteni, ninawakaribisheni kuweka mategemeo yenu kwa Mungu. Nisikilizeni, yani huyu Mungu ananiambiaje? Hata kama unaugua, lakini elewa, mimi bado ni Mungu, mimi bado ni Mungu. Unajua mimi nahurumia watu, yani mpaka anakufa yeye analilia tu watu, mpaka analala yeye anawalilia tu watu. Usiweke tumaini lako kwa watu. Yeye Mungu anatujua, Yeye Mungu anatufahamu. Msomaji, naomba nisomee fungu la mwisho napoacha wakazi wa maeneo haya wayatafakari maneno ya Mungu na kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yao. Asiwepo wa kujidharau, asiwepo wa kujiona hafai. Nisikilizeni, weusi na weupe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wazungu, wa China, sijui wa India, sijui wa nani na wakina nani, na wabongo kama wewe, wote tumefanyika kwa kazi ya Mungu. Usije ukasema oh, yani mimi ningekuwa mzungu, ningekuwa na nywele nazisukuma hivi, basi ningekuwa nafaa. Wewe umefanyika kwa kazi ya mikono ya Bwana. Mungu aliona hizo nywele fupi zinakupendeza. Mungu aliona huu weusi wangu unafaa. Fikiria angeweka unjano ingekuwaje? Fikiria. Yaani kama unajidharau kama wewe hufai, fikiria wewe ungekuwa njano ungekuwaje? Au ungekuwa bluu ungekuwaje? Yaani kwa mfano wa Mungu, watu wa Mungu, usijidharau tena. Ni kwa kazi ya mikono ya Bwana mimi na wewe tumefanyika, tuko wa pekee. Yaani hata mtu asikubabaishe, mtu asikuhangaishe, elewa tu huu kazi ya mikono ya Bwana. Msomaji, naomba unisomee katika kitabu cha Ufunuo na ule mstari wa 3 na mstari wa 19.
Ufunuo 3
19, nianza mstari wa 18. Hiki ambacho huitwa leo, Yesu anawaiteni, Bwana anawaita, Mwokozi anawaita. Huyo ukiweka imani kwake, ukiweka matumaini kwake, hakuna kinachoshindikana. Katikati ya changamoto atakuwa na wewe. Katikati ya shida atakuwa na wewe. Katikati ya dharau atakuwa na wewe. Katikati ya kila aina ya mambo ya dunia haya atakuwa na wewe. Naelewa, kadri ya ulimwengu unavyosonga mbele, changamoto za maisha zinakuwa ni kubwa. Watu hawana amani, watu hawana furaha na ndoa zao, watu hawana furaha na watoto wao, maana wale waliowazaa ndio wanatamani wawaue. Yaani wale ambao waliwatengeneza, yaani mama amembeba mwanae kwa muda wa miezi 9, lakini huyu mtoto amekuwa anamwona mama yake kama ni dili. Anaona kama anaweza kapata fedha kwa kufanya kitu kwa mama yake. Nisikilizeni, katikati ya hayo yote tumaini letu libaki kwa Mungu. Hatuna tumaini kwa mwanadamu yoyote. Sikilizeni, usiweke tumaini kwa kitu chochote. Unajua wengine utakuta ameweka lihirizi likubwa amelifunga mkononi, linamtesa bure. Angalia wewe mkono unausumbua tu ndugu zangu. Unahangaika. Mwingine sijui anaweka chini ya godoro lake kila aina ya vitu ambavyo mara nyingine zinaminya mgongo, anaamka asubuhi mgongo unamuuma, umelalia miti. Sikiliza, hayo yote hana msaada na wewe. Yaani ni wewe ni kuweka tumaini. Sema Bwana, napumzika mikononi mwako, najikabidhi. Wewe uliyeniumba unaweza kunilinda. Wewe uliyenifanya unaweza kunisaidia maisha yangu. Sitaogopa chochote, maana wewe ni Bwana, maana wewe ni Mwokozi wangu, maana wewe ni muumbaji wangu. Sikiliza, Yesu anawaita, anatamani maisha yake mkabidhi Yesu. Soma msomaji,
3 mstari wa 18, maandiko nasema, nakupa shauri
soma msomaji. Nakupa shauri.
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto.
Yaani sikiliza msomaji, sikiliza msomaji. Yaani shauri ambalo nakupa, na sio mimi nakupa, Yesu mwenyewe anasema ninakupa shauri. Maana hakuna mwingine ambaye tunawahubirini habari zake isipokuwa Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Anasema ninakupa shauri. Hakuna suluhisho katika maisha haya la dhambi isipokuwa Yesu. Tutajifunza siku ya kesho. Hamna suluhisho isipokuwa ni Yesu, na anasema ninakupa shauri. Soma msomaji.
Anasema upate kuwa tajiri kwa mavazi meupe, upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane,
Sikiliza, dhambi inafanya uchi wa maisha haya. Tutajifunza siku ya kesho dhambi inachofanya katika maisha haya, lakini tuna shauri linatoka kwa Bwana Yesu mwenyewe aliyeumba, aliyetengeneza, anayo mashauri. Sikiliza, je, watu wote mnaelewa, baiskeli yako ikiharibika ama gari hauwezi ukapeleka kwa fundi cherehani. Yaani leo gari likiharibika siwezi nikapeleka kwa fundi cherehani akatengeneza, maana haelewi, ila nikimpelekea nguo atatengeneza. Na hili ndo ambalo naelewa, wewe hauna suluhisho kwa mwanadamu yoyote. Hata mtu akisema mimi naponya, mimi nafanya hili na lile, hana suluhisho. Suluhisho linapatikana kwa aliyeniumba. Suluhisho linapatikana kwa yeye aliyenifanya. Endelea msomaji,
na dawa ya macho ya kujipaka macho.
endelea 19.
19 nasema, wote ni wapendao mimi ni narudia,
Wote ni wapendao. Naendelea msomaji.
wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Nakemea na kufanyaje? Na kuwarudi. Nisikilizeni watu wa Mungu. Ni kwa sababu ya Yesu anawapenda.
Ndio maana tuko mahali hapa tunawahubirini habari hizi. Ni kwa sababu ya upendo wake usiokuwa wa kawaida, ndio maana tunawahubirini habari hizi. Wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Bwana anakuita, acha kuweka matumaini yako kwa vitu, acha kuweka matumaini yako kwa nyumba yako, acha kuweka matumaini. Unajua kuna watu wanasema mimi naye ndugu yangu bwana, nina mjomba bwana, yaani hata ili mkinifanyia na mjomba bwana atanisaidia, mimi sijui na nani atanisaidia. Sikiliza, wote ni wakemea, wote ni wapendao na wakemea na kuwarudi. Bwana wa mbinguni anawapenda, yupo tayari kufanya mabadiliko katika maisha yenu. Cha msingi, mkabidhini maisha yenu. Mwambie Bwana, mimi sina mahali pa kukimbilia, hata ndugu zangu nikiwategemea na wao watalala mauti. Lakini hata hivyo, hata wao pia wana changamoto. Umewahi kwenda kumkopa mtu afu unagundua kumbe ende bora wewe ungemkopa. Ya unaenda kumkopa na shida kuliko yani akianza, yani badala ya kupeleka shida yako unaanza kusikiliza shida zake. Na ukizipima shida zake na zako unaona wewe huna shida. Yaani hii inatuambiaje? Wanadamu wenzetu hawana cha kufanya na maisha yetu, maana wao hawajatuumba, wao wanapungukiwa kama sisi. Unaweza ukawa na fedha kweli, lakini ukakosa afya. Unaweza ukawa na nyumba nzuri ukakosa usingizi. Ya unaweza ukawa na vyote lakini ukakosa hili. Lakini upo Mungu ambaye hapungukiwi, na ndiye ambaye nasema ni muumbaji, na ndiye aliyetufanya tusimame jioni ya leo. Napoenda kuomba, niwalikeni tusimame na tuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu. Mahali popote ambapo ulipo, nitakapoomba ombi hili, mimi ombi langu ni hili, kwa imani uamini kwamba Mungu atatengeneza maisha yako, uamini kwamba Mungu aliyekuumba atafanya uumbaji tena. Yeye aliyekutengeneza ataendelea kufanya matengenezo katika maisha yako. Usiangalie watu, usiangalie jamii, angalia Mungu anasemaje. Ikiwa Mungu ndivyo alivyosema, ndivyo nitakavyotenda. Lakini ikiwa ni mwanadamu aliyesema, hapana, imenifaa mimi nimsikilize Mungu kuliko wanadamu. Jioni ya leo nitawakabidhi mikononi mwa Mungu. Mtakapopumzika usiku wa leo, Bwana awe pamoja na nyie. Wachawi ambao wanajiona wao ni wasumbufu, na wao waache kuanga walale, maana wanakosa usingizi, wanahangaika hata kazi wanashindwa kufanya. Nao na wenyewe ninawaombeeni. Mimi sina wivu na mtu, yaani sina ubaya na mtu. Wachawi ninawaombea, wazinzi ninawaombea, wote na wakabizeni mikononi mwa Bwana, ili ikiwezekana mtii yeye na mfuate maelekezo yake. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa sisi tulifanyika kwa mikono na kwa uwezo na kwa nguvu zako. Japokuwa wakati fulani tumekuwa tukijidharau, tunajiona kama hatufai, hatuna matumaini, lakini tunaelewa wewe Mungu ndiye uliyetuumba. Mikononi mwako tunajikabidhi maisha yetu, tunaomba ukaweze kuyaongoza. Bila wewe hatuwezi neno lolote, bila wewe hakuna ambalo tunaweza kutenda, maana uhai wetu uko mikononi mwako, maisha yetu yako mikononi mwako. Wewe ndio uliyetuumba. Fanya jambo katika maisha yetu Bwana, na wakabidhi wakazi wa maeneo haya watakapokuwa wanapumzika katika usiku huu utakapoingia, Bwana nakuomba uwalinde, na hata wale ambao wanahangaika kuanga, Bwana nao wasaidie waelewe kwamba usiku ni muda wa kulala, na kwamba Bwana ukawalinde wote, ukawaponye, mibaraka yake ikawe pamoja na wakazi wa maeneo haya, na maneno haya ambayo umetutuma tuweze kuwaambia Bwana, tukayafikishe sawa sana mapenzi yako na utukufu wako katawale mahali hapa. Shetani atakapotaka kujiinua, Bwana akutane na nguvu zako zenye uweza. Tunaamini Bwana utatenda na utafanya mambo makubwa na ajabu, kwa kuwa wewe ni Mungu na hapana mwingine duniani wala mbinguni. Kwa jina la Yesu naomba haya yote nikiamini, amen.
Amen.
Mungu awabariki. Karibuni tena siku ya kesho.